Salama upo? Yes, lakini pia kitu ambacho kitakuwa kimenileta hapa kwa asilimia kama 100 hivi ni kuhusiana na taarifa ambazo zipo za wizi. Natamani tulizungumzie tu kwa machache, labda ilikuwaje kutoka kwa upande wa Amina straight tu kwenda kwenye point.
Chezo waga Mbeya we.
Tuzungumzie kidogo kuhusiana na shughuli ambayo labda itakuwa imejitokeza kwa hapa.
Amna, ilikuwa ni siku gani? Ilikuwa ni siku gani? Sikumbuki siku, ila tulikuwa tumelala si wote ndani. Hiyo siku mtu aliaga sana usiku, mtu akalia, nikaamka nikamnyonyesha mtoto, ila mtu akabaki analia, mtu akalia sana kwa sauti kubwa. Sasa mimi sikujua kuna nini. Nikaona basi mtu amelala, tukalala. Asubuhi sasa tumeamka, ndio tukutana mlango uko wazi, hadi geti iko wazi. Kuna nini hapa? Tukashindwa kuelewa. Ndio baba yake akatama simu yake kwa sababu alikuwa ametia kwenye chaji. Tena simu hamna beti, tukaangalia vitu vizuri chumbani, hamna, ni vitu tu vingi walichukua chukua.
Na kwa kipindi hicho labda ulikuwa upo sehemu gani? Kwa kipindi hicho labda mtu anakuja kuingia humo na kufungua na kuiba, na aliingia kivipi? Labda atakuwa amebomoa mlango au ilikuwaje?
Hamna, alifungua mlango, sasa tujue alifungua kimazingira gani. Mimi sijui zangu, tunajua ya Mungu yana mengi.
Kwa upande wako labda kipindi kile unaingia kulala uliingia kama mida gani hivi?
Kwa sababu mimi nalala mapema, kama saa 4 saa 5, baba kama nilala kama ni saa 9, kama ni saa 8, ambayo kwa zake busy ana chat.
Na miongoni mwa vitu ambavyo labda utakuwa umeviiba hapa itakuwa ni kipi na kipi?
Simu, bateri, sijui flash zake za kazi, mainvita yake ya kazi, vitu vyake kwa sababu yuko na vitu atafungua vya salo, yote vilienda, sijui mashini, mani yote vilienda.
Labda mpaka sasa kwenye kufuatilia hili swala labda mmefikia wapi?
Hamna, yani tumeshafuatilia la atupatie yani matokeo, tunaamua kwanza kuikaa kimya kwanza.
Kwa maana kwamba labda mnajiandaa kununua vingine au?
Sasa hivi sidhani, maana baba simu yake ndo kama ndo pesa zake, sijui ndo kile anapata pesa mpaka vya hajapata, yani ana simu atapata hela kununua vingine wapi?
Lakini pia kitu ambacho ningetamani kufahamu kwa upande wako, wameiba simu yake lakini ya kwako labda imebaki, ya kwako ilikuwa wapi?
Simu yangu mimi wagama nyingi kwa kuna chat wagana sinzia afu mtaga mbona mtoto hivi nimlalia mtoto sasa simu ilikuwa imelala chini, mtoto alikuwa amelalia simu yangu. Sasa mtoto kulalia simu yangu ndio simu yangu walikuja wakaitazama kuipata simu yangu.
Ina maana waliingia hata chumbani au?
Hadi chumbani waliingia kwa sababu walichukua sijui mikaba yake, sijui hii mikaba ya mwanaume waga, sijui ndio wanaita mikaba ya nini ya wasanii. Wakachukua, sio ndio walikuwa hizo vitu vyake ya kazi, mashini, mainveta. Hadi vitu vya mtoto kabisa, vya mtoto vingine vilipelekwa.
Nasikia hata wamechukua na chungu, sijui ni chungu cha wali.
Walikuja hadi wakachukua sufuria yangu nipika, wao tumekula wali usiku, watu tunaambia kula wali, kapika wali usiku, akala huyo kabaki. Ndio alinyanyua sufuria zote akaenda nazo na sinia na masa.
Kwa wameiba sifuria, sijui kila kitu. Hivi kwa upande wako labda kama unavyohisi, watakuwa ni watu wa aina gani? Ni watu wa mbali au ni watu wa karibu tu hivi?
Sidhani kama ni watu wa mbali, kwa sababu ingekuwa ni watu wa mbali hawangekuwa wanajua ni kitu cha bati, hadi mlango unafunguliwa aje. Ni watu wa karibu tu.
Na miongoni mwa watu ambao labda pengine wanaweza wakawa walikuwepo hapa kipindi hiko labda wanaiba, anaweza akawa labda alikuwa ni nani, kama ni mmoja au wawili
Yupo shemeji yangu.
ambaye alikuwa analala.
Alikuwa
Alikuwa analala sebleni au?
kwa sababu kipindi fulani safi kuna mdogo wake anamwambia wanakuja wanalala mimi wanalala barazani, basi kwa sababu ile uoga kunitia uoga, yeye na mtoto mwingine hapo, mtoto wa shangazi yangu ndio alikuwa analala naye. Sasa imagine watu walikujaga juu wakampita juu, wakafika kwenye kabati, wakafungua kabati kwa simu ya babati, wakachukua hizo nini flash, wakachukua bateri lake kubwa kabisa kwa TV yetu. Yaani basi bateri nyingine kwa sababu basi alikuwa na bateri nne, alafu zingine alikuwa amezipanga chumbani hivi. Kwa sababu kwanza washa zote kwa sababu hapendi mtu akalalie kwenye giza. Ndo yani ndio kaivo kachukua. Yani walichukua tu vitu, yani vitu kabisa vya maana wanachukua.
Hadi vitu ya mtoto wenyewe viliokotwa huko chini, huko ya mtoto kabisa, vitu ya mtoto yani hadi mwenyewe shindwa kuelewa.
Na mpaka sasa labda tukisema kiuhalisia wa maisha sasa hivi mnajipangaje labda kwenye kuanza tena upya? Nafikiri mtakuwa mmeanza upya tena kwenye kuanza kununua. Nasikia wameacha TV, wameacha sijui sola.
Sula waliachaga TV, waliacha kama walikupaka kama kinyanyua itakuwa jana na chumbani. Walichukua hivyo vitu kwa sababu waliona tukichukua vitu vyote mundani labda kwa sababu mtoto wangu alikuwa yupo analia, na tena mtoto wangu alikuwa yupo macho, labda wamtalaga mtoto yupo macho. Sasa kama waliokupa labda mtoto atapiga fujo afu mama yake asikie. Mimi nishindwa kwa sababu mtoto wangu aliaga sana sana, kashindwa kumuelewa mtoto wangu analia sana leo hivi, nikashindwa kuja basi hata kuja angalia barazani labda kuna nini sikuweza kwa sababu nilikuwa nasikia usingizi sana. Na mimi nikalala. Kwa sababu yeye sidhani kimaisha atajipanga aje, sidhani kwa sababu najua kwenye simu yake ndipo kwa sijui ma account yake sijui nini, afu pako yani naweza kuhadisia aje.
Binafsi labda kwa upande wako umekuja kugundua muda gani kwamba ndio umeshaibiwa?
Mimi kuja kugundua asubuhi sasa shemeji yangu kuja kuniita shemu shemu. Simu yangu iko chumbani, nikamwambia hamna. Eti mbona pa hamna na betri? Nikamwambia au wameiba. Kwa sababu hata yani siku tu tumeamka tumeibiwa, kila mtu achanganyikiwa, mimi kuanza kuwaza. Afu kile cha vitu ya mtoto vinakuja kuokotwa, simu nyingine inakuja kuniletea, ndio nimechanganyikiwa kabisa. Nasema mtoto wangu, kumroga mtoto wangu. Hawa watu si watu wazuri. Nikaikaa hapo hadi mida ya saa 5, saa 5 saa 6 nikasema hivi, acha nichukue basi vyakula basi, sijapika tinya, sijanywa hata chai, pesa tu basi nipike basi vyakula basi nichemshe basi nile. Kwenda kuangalia hamna vyakula. Nikamwambia na vyakula walipeleka. Nikasikia mpaka hivi ndio kama mtu wangu mimi hajanywa maziwa yangu kwenye kifua changu, kwa sababu yani mawazo ni mengi. Kama maziwa ndio yameruka ndio nashindwa kuelewa.
Sasa hivi ni takriban kama siku ngapi hivi toka muibiwe?
Karibia siku 4 hivi.
Na hamjawahi labda kufanikiwa kupata chochote? Miongoni mwa vitu ambavyo labda pengine vitakuwa vimeokotwa ni nini na nini?
Amna mimokotwa sababu basi nimempa kitofu cha mtoto wake. Sijui na nini na vingine vingine vya mtoto, sijui vikomo vyake vya dawa hadi vikomo vyake vya babake alikuwa amemtengenezeshia mashine vyake vya Burundi alikuwa amemletea. Yani walibebaga kikomo chake wakaacha cheni, ndio cheni tukaipata sasa wakaiokota kama sijui nifikiria gani nini, nikashindwa kuelewa.
Labda kipi ambacho pengine unaweza ukawa unacho kwanza kwa mashabiki wa Follow kama ujumbe hivi wa kuwaambia kuhusiana labda na kitu ambacho kitakuwa kimewatokea kama tukio kubwa?
Amna mashabiki wa Follow ajifikiri tu kama Follow atakuwa kimya sana siku hizi, maana mlipa alikuwa nyimbo zake mpya, maana alikuwa na mpango sijui wa kufungua EP yake sijui nini. Sasa na nyimbo zote ndo zishaenda kule yani kwenye simu yake, sijui EP yake ataiachia lini tena, sidhani kabisa. Labda
Ndio hivyo tena kuhusiana na saluni kuishi.
yani na saluni yake yani kabisa imekwisha kabisa, maana shemeji yangu ndio kwa nataka aanze kazi, maana kwa panga sijui kama baada ya siku 2 amalizia amnunulie sijui vio afu afungue kazi. Na kama haitowezekana tena kwa sababu ndio hivyo washachukua. Na hiyo betri ilikuwa alibeba walichukuaga ilikuwa ni mpya mpya kabisa. Alikuwa alimnunulia yake ya kufanya kazi huyo. Huyo shemeji yangu sasa ndio hivyo.
Yes, hii hapa ni Ga Power TV. Subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati, na kukumbusha tena kama ndo mara kwanza kabisa utakuwa umetembelea channel yetu hapa. Mimi naitwa Gachenski Vuruge Ami Queen Rosa. Ni mtu fulani kabisa ambaye nilikuwa nazungumza naye kwa siku ya leo kuhusiana na kitu ambacho kimewatokea kama tukio, wamewaiba hapa. So mimi sina mengi ya kuongea. Kama wewe ni shabiki wa Follow, pengine una chochote labda cha kufanya kama kitu fulani hivi ambacho pengine kinaweza kikawafuta machozi. Bye bye.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.